Habari za asubuhi.
Good morning.
Ni mwezi wa kwanza tarehe 1, 2022.
It's January 1st, 2022. Here's a letter from Brother Joseph Branham at the Branham Tabernacle in Jeffersonville, Indiana.
Ni barua kutoka kwa ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana.
And it's the Eagles gathering again together.
Na ni tai wanakusanyika pamoja tena. Vema, huyo hapa ndugu Joseph Branham.
All right, here's Brother Joseph Branham. Dear one-man message bride,
Mpendwa bibi harusi wa ujumbe wa mtu mmoja.
what a red letter year it has been for the bride.
Huu umekuwa mwaka mkuu jinsi gani kwa bibi harusi.
He has united us from around the world
Ametuunganisha kutoka ulimwenguni kote kwa kitu pekee kinachoweza kuleta bibi harusi wake pamoja, ujumbe wa wakati huu, sauti yenyewe ya Mungu ikimwita bibi harusi wake atoke.
by the only thing that can bring his bride together, the message of the hour, the very voice of God calling out his bride.
Na sasa naamini uko tayari kugonga kilele kile cha mwisho kule, kuleta imani ambayo italinyakua kanisa hata utukufuni.
And now I believe she is ready to strike the final climax yonder to bring forth a faith that will rapture the church into glory.
Na lipo katika hizo jumbe.
And she is laying in the messages. The revelation of this message is now anchored deep in our hearts.
Ufunuo wa ujumbe huu sasa umetia nanga ndani kabisa ya mioyo yetu. Matendo yetu yanaambatana kabisa na neno.
Our actions are exactly with the Word. We know our teaching is perfect with the Word,
Tunajua fundisho letu ni kamilifu na neno. Haliongezi chochote kwake wala kuondoa lolote kwake.
adding nothing, taking nothing from it.
Kwetu sisi si kingine ila neno kwenye kanda.
For us, it is nothing but the Word on tape.
Amekuwa akitutayarisha kwa ajili ya kilele cha mwisho kwa kutupa imani tunayohitaji kwa ajili ya unyakuo.
He has been getting us ready for the final climax by giving us the faith we need for the rapture.
Imani hiyo iko ndani yetu sasa.
That faith in us now.
Uhai wa Kristo umezalishwa karibu katika njia ya kufanyika mwili kupitia sisi kama ilivyokuwa ndani ya Kristo.
The life of Christ being reproduced in almost an incarnate way through us as it was in Christ.
Tunaweza kuona maisha yake.
We can see his life.
Kazi nizifanyazo mimi nanyi mtazifanya.
The works that I do shall you do also.
Yeye aaminie, si yeye ajifanyaye anaamini, si yeye ajidhanie kuwa anaamini, bali yeye aaminie.
He that believeth, not him that make believe, thinks he believes, but he that believeth.
Yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya.
He that believeth on me, the works that I do shall he also.
Kwa nini?
Why? He is anchored to the same rock.
Ametiwa nanga kwenye mwamba ule ule. Mwamba ulikuwa nini?
What was the rock? The Word.
Neno. Daima umetiwa nanga hapo.
Always you're anchored there.
Ni nyota yako ya kaskazini unapopotea baharini.
It's your North Star when you're lost at sea.
Tumetia nanga sana kwenye mwamba huo, tuna hakika nalo, tumeyakinika nalo.
We're so anchored to that rock, we are certain of it. We're positive of it.
Hatuchukui neno la mtu mwingine.
We don't take someone else's word. We stay with thus saith the Lord.
Tunadumu na Bwana asema hivi.
We have come to our absolute.
Tumekuja kwenye yakini yetu.
We are fully satisfied and content.
Tumeridhika kabisa na tumetosheka. Hakuna kushangaa tena kama ilivyokuwa katika siku za Waamuzi, na kwa walio wengi sana leo, ambapo kila mtu alifanya lililo sawa machoni pake mwenyewe, ambapo kila mtu alikuwa na yakini yake mwenyewe na kufanya yale tu aliyotaka kufanya.
No more wandering about like it was in the days of Judges and with so many today, where every man done what was right in his own sight, where every man had his own absolute and did what he wanted to do. God doesn't change his policy.
Mungu habadilishi kanuni zake, hawezi na awe Mungu.
He cannot and be God.
Ikiwa Mungu atawahi kusema lolote au kufanya jambo lolote, ni lazima afanye vivyo hivyo kila wakati.
If God ever says anything, does anything, he must do the same every time.
Mungu daima hutuma nabii kuwaongoza watu wake.
God always sends a prophet to lead his people. He sent us his seventh angel prophet,
Alitutumia nabii wake malaika wa saba, mwana wa Adamu akijifunua mwenyewe katika mwili wa mwanadamu, kumwita bibi harusi wake atoke na kumwongoza.
the Son of Man, revealing himself in human flesh, to call out and lead his bride. The tapes are the voice of God to his bride.
Kanda ni sauti ya Mungu kwa bibi harusi wake. Hiyo ndiyo yakini yetu.
That is our absolute. She went up there, no, and I like that, the way she come.
Akapanda akaenda kule, alijua. Nami napenda hilo, jinsi alivyokuja.
She got her absolute, her tie post.
Alifikia kwenye yakini yake, nguzo yake ya kujishikilia.
God is calling his bride together.
Mungu anamwita bibi harusi wake pamoja.
He will not change his program.
Yeye hatabadilisha mpango wake.
He will not send a group of men to gather his bride.
Yeye hatatuma kundi la watu kumkusanya bibi harusi wake. Bibi harusi wake ataungana tu kwenye neno safi.
His bride will only unite around a pure That is the voice of God on the tapes.
Hiyo ni sauti ya Mungu kwenye hizo kanda. Ni huduma ya kweli ya Mungu kwa ajili ya siku hii.
It is God's true ministry for today.
Hakuna njia bora ya kuanza mwaka mpya kuliko kukusanyika pamoja na kusikia nguzo yetu ya kushikilia, yakini yetu ikizungumza nasi.
There's no better way to start the new year than by coming together and hearing our tie post, our absolute, speak to us. I would like to invite everyone
Ningependa kuwaalika kila mmoja kuja kusikiliza pamoja nasi Jumapili saa 4 asubuhi saa za Jeffersonville, ni saa 12 jioni ya Tanzania, ili kusikia ujumbe yakini 62-1230M.
to come listen with us Sunday at 10 a.m. Jeffersonville time to hear the message, Absolute 62-1230M.
Kama hamwezi kuungana nasi, ninawatia moyo kuchagua ujumbe wa kucheza katika nyumba zenu, au mtie moyo mchungaji wenu kuchagua ujumbe ambao ninyi pia mnaweza kuketi pamoja chini ya upako huu mkuu uliopo na kusikia yakini ya bibi harusi iliyothibitishwa.
If you cannot join us, I encourage you to choose a message to play in your home, or encourage your pastor to pick a message that you too may sit together under the greatest anointing there is and hear the bride vindicated, absolute,
Ndugu Joseph Branham.
Brother Joseph Branham.
Sasa ninajua watu wengi ambao wanatazama programu hii ambao wako ulimwenguni kote ambao hawajajitolea kwa Yesu Kristo
Now, I know that there's many people that are watching this program that are around the world that have not made a commitment to Jesus Christ and to his word.
na kwa neno lake. Katika Matendo 2:38 katika Agano Jipya la Biblia inasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo
In Acts 2:38, in the New Testament of the Bible, it says, "Repent every one of you and be baptized in the name of the Lord Jesus Christ, and you shall receive the gift of the Holy Ghost."
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Unapompata Roho Mtakatifu na wakati umetii amri ya Mungu kulingana na Petro katika maandiko na kutubu kwa kweli kweli na kubatizwa katika jina umoja la Bwana Yesu Kristo, na kisha Roho Mtakatifu atakusimamia na kukuongoza kwenye kweli yote.
When you get the Holy Ghost, and when you have obeyed his command by Peter in the Scriptures, and have truly repented and are baptized in the name, singular, of the Lord Jesus Christ, then the Holy Ghost will guide you and lead you to all truth.
Na kweli hiyo leo
And that truth today is sent by
ilikuja kwa nabii.
a prophet.
Mungu alimtuma nabii kwa ajili ya wakati wetu kwa ulimwengu.
God sent a prophet, foreordained in the world to be born a prophet, and was vindicated by God to be his anointed one for this day.
Alizaliwa kuwa nabii na alithibitishwa na Mungu kuwa mpakwa mafuta wa Mungu kwa siku hii. Na unaposikia neno hilo, litii neno na kulitumia kwa nyumba yako.
And when you hear that word, obey that word and apply it to your home.
Mwombee mke wako, mwombee mume wako na familia yako, na weka ishara.
Pray for your wife, pray for your husband, your family, and apply the token that Holy Ghost is already in you.
Huyo ni Roho Mtakatifu ambaye tayari yuko ndani yako.
Apply it to your home. Clean out all the trash.
Itumie kwa nyumba yako.
And then live holy for
Safisha takataka zote, kisha uishi mtakatifu kwa Mungu.
do what you can, and he'll do the rest.
Fanya uwezavyo na Mungu atafanya yaliyobaki katika maisha yako.
May God bless you. You may send a testimony to me on this phone number here that you'll see on WhatsApp, 502-599-0020.
Na Mungu akubariki. Unaweza kunitumia ushuhuda kwa namba hii ya simu hapa utakayoiona kwa WhatsApp, alama ya kujumlisha 150259900020.
That's +1 502-599-0020.
Hiyo inaanza na alama ya kujumlisha kisha 150259900020.
Send your testimony. I'd be happy to hear from you.
Tuma ushuhuda wako, nitafurahi kusikia kutoka kwako.
If there's anything I can help you with, apps or websites for the Branham.org, Lifeline, and so forth, or the tab to put on your phone so you can hear this wonderful message we talk about every week, then contact me if you cannot find it, and I'll be more than happy to direct you to the original source.
Ikiwa kuna kitu chochote ninachoweza kukusaidia nacho, programu au tovuti za branham.org na Lifeline na kadhalika, au programu ya The Table kuweka kwenye simu yako ili uweze kusikia ujumbe huu wa ajabu ambao tunauzungumzia kila wiki, basi wasiliana nami ikiwa huwezi kuzipata. Tutafurahi zaidi kukuelekeza kwenye chanzo chenyewe cha asili.
Until next time, God bless you and shalom.
Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki na shalom. Hiyo anwani hapo kwenye skrini ni anwani ambayo unaweza kupata kanda za Kiswahili na lugha zingine.